Shirika muhimu sana katika Wizara ya Afya katika safari ya taifa letu kwenda Universal Health Coverage. Kama familia ya Kajiado tumekuwa tukijaribu hii safari. Tulipoingia nafasi ya uongozi karibu miaka 7-8 iliyopita, watu wengi haswa wafugaji, watu wa mashinani hawakujua kwamba bima ya afya ni ya kila Mkenya. Walifikiri kadi wakati hiyo ya NHIF ni ya watu wa serikali peke yao ama wale wameajiriwa ama ni kitu ya Nairobi. Ili kuhamasisha wao na kurahisisha wao kuelewa umuhimu ya hii bima ya afya, tukaanzisha program tunayoita Mbuzi Moja Afya Bora, kutumia nembo ya mbuzi kama mfano ya uchumi yetu sisi wafugaji, na kitu inaeleweka na ambayo inaweza kufikiwa na wengi wao. Kwa sababu hiyo, Wanakajiado wengi sasa wanajua bima ya afya. Lakini tangu President wetu Ruto achukue usukani, tumechukua mwelekeo mpya na tukapitisha sheria nyingi ili kuweza kusimamia kisheria mambo ya afya kwa wote, universal health coverage, na kuleta shirika letu la SHA, SHIF, Digital Health Authority na zingine ambazo zinatusaidia katika safari hii. Sasa imechukua mwelekeo mpya. Wanakajiado, Waziri Duale yuko hapa na kikosi chake ili kurahisisha mambo ya afya kwa wote kupitia njia ya dijitali, digital health. Kwanza tumefurahi sana kwamba Lenaiyara ndio msimamizi wa Digital Health Authority, sio kwa sababu tunasisitiza ukabila, lakini anaweka hii mambo ya afya kwa njia ambayo tunaelewa sana kwa karibu. Na ametuchallenge kwamba haiwezekani sisi wafugaji tukue tu watu wa kujivinjari na kusikia tu mambo huko mbalimbali na hatuhusiki. Ametueleza pia kwamba kwa njia rahisi ya ng'ombe ama mbuzi tunaweza kuwa na bima ya afya. Kwa hivyo Wanakajiado, leo tumebarikiwa kuwa na waziri wetu na timu yake kubwa ili Wanakajiado wote waweze kufikia universal health coverage, afya kwa wote kwa njia rahisi, na ni jambo tunafurahia sana. Timu yetu watu wa afya, our health workers, I cannot thank you enough. I cannot thank you enough. Kama gavana wenu najivunia sana kazi mzuri mnafanya. Tulianza kama watu wengi wetu wanaenda kutafuta matibabu Machakos, wengine wanaenda kutafuta matibabu Kiambu, wengine wanaenda Mbagathi Nairobi, wengine wanaenda Makueni wale wa Loitoktok. Lakini sasa mpira imebadilika, watu wengi kutoka kaunti jirani sasa wanakuja Kajiado. In fact, waziri, hospitali yetu ya Kitengela iko na watu wengi wa Nairobi na Machakos kuliko watu wa Kajiado kwa sababu ya afya nzuri. Ndugu na dada hawa, huduma mzuri ndugu na dada hawa wanapatia wana Kajiado na wana Kenya wenzetu. So mimi nawashukuru nyinyi sana, mumenisaidia mkijua health is a priority for my government, mkachukua hiyo nafasi, mumefanya kazi mzuri. Tumesikia kwa Director General kwamba all our health indicators are looking brighter. Tumesikia shida ya wamama kufariki wakati wa kujifungua imeshuka sana. Tumesikia mambo ya watoto wale wetu wanaitwa stunted growth imeshuka sana. Tunajua sehemu nyingi sasa wanapata huduma kwa sababu yenu. Mimi nataka kuwashukuru nyinyi sana. I want to thank you with all my heart and I want to give my commitment that we will continue to go out of our way as a county government to support you and to provide an environment that is conducive for you to be able to deliver your work to the people of Kenya and the people of Kajiado. Mimi waziri, ni wiki moja tu nimekuomba kwamba ulikuwa na program nzito na sitasema ilikuwa inaenda wapi, lakini kwa undugu wetu, urafiki tuko nayo tangu mbali, ukasema lazima tujaribu kusqueeze Kajiado hapa mbele. Na kushukuru sana waziri wetu. My team and I, our entire security committee, we are here to receive you and to commit That as far as Kajiado is concerned, you have a friend. Utahangaika na mambo ya afya kwingine, lakini hapa si tutakurahisishia. We will do what we can to make sure that you succeed, waziri wetu. You will succeed, your team will succeed, because as your support system, we will do our utmost best. Tumefurahi sana kuona maofisa.